Mstaafu wa kijiji cha Kasekese. Jitihada nilizokuwa nazifanya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimesema hivyo nikiwa na sababu. Ndio itikadi yangu ya kuzaliwa. Nimeona nirudi tuungane. Palipoharibika kidogo tutarekebishana, kwani Chama cha Mapinduzi ndio iliyopo rohoni kwangu.
Mimi ndio niliyekuwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo kata ya Kasekese. Vile vile nilikuwa mgombea wa nafasi ya udiwani 2015. Ndugu zangu, nimekuja ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa nje ya mfumo kidogo, nimerudi kwenye mfumo. Lengo ni nini? Lengo kutaka tushirikiane kusukuma gurudumu la maendeleo ya kijiji chetu na kata yetu ya Kasekese. CCM oye! Naomba ushirikiano wenu, tutashirikiana. Lengo ni kuleta maendeleo ya wananchi wa kata ya Kasekese. CCM oye!
CCM oye! Mimi kwa jina naitwa Kitwe Stefano Kitwe. Mimi sijawahi kuishi CCM. Nimekuwa upinzani toka mwaka 92 nikiwa NCCR Mageuzi. Mwaka 2005 nikajiunga na Chadema mpaka leo. Kwa hiyo kumbe nimejiunga upinzani nikiwa kijana mpaka nazeekea upinzani. Kwa maana nyingine, hili ndilo jeshi lililokuwa limekimbilia msituni kupambana na watu wasiokuwa na hatia. CCM oye! Sasa baada ya kukaa na kutafakari kwamba nimekaa upinzani miaka 32 na jeshi langu tukiwa msituni, tumekaa msitu wa NCCR Mageuzi hatukufanikiwa. Tumeingia msitu wa Chadema hatujafanikiwa. Tukatafakari, kwa nini tunaangamiza watu wasiokuwa na hatia? Nikashauri jeshi langu, tunachukua silaha zetu tunaweka chini, tunaenda kujisalimisha uraiani. CCM oye! Mmenipokea, mjanipokea? Nashukuru sana.
Jina maarufu najulikana kwa jina la Maraki. Ndiye niliyekuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kata hii ya Kasekese. Nimejiunga na siasa mwaka 94 nikianzia NCCR Mageuzi, tukaja Kafu, lakini baadaye tukajiunga Chadema. Kupitia Chadema nimekuwa katibu wa baraza la vijana jimbo la Mpanda Vijijini ambalo ndilo hili. Lakini katika harakati zangu za siasa nimekuwa katibu wa Chadema wa kata ya Mwamkuru, nimekuwa mwenyekiti wa kata ya Mwamkuru, lakini pia nimefika Kasekese wakasema wewe ndiye katibu wa Chadema wa kata ya Kasekese. CCM oye! Kwa kuwa ndani ya vyama vya upinzani kwa muda mrefu, yapo mengi nimeyafanya kwa kushirikiana na viongozi wa upinzani, kushirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kushirikiana na viongozi wa serikali. Lakini nimeendelea kutafakari kuwepo kwangu ndani ya upinzani, lakini nikatafakari mwenendo wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu Samia Suluhu Hassan, nikaona naendelea kupoteza muda. Samia oye! Chama cha wakulima ambacho sisi tulikianzisha katika mkoa huu, mimi nikiwa katibu kwa miaka 7, leo wana mradi wa zaidi ya bilioni 32. Hayo ni matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini leo ukiangalia barabara yetu hii tayari imeanza kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Jamani, tunayakusema. Baada ya kutafakari kuangalia shughuli zinazofanyika, Mheshimiwa mbunge amekuwa akitusemea, Mheshimiwa Kakoso, kwa miradi na mambo mbalimbali. Ametupambania sana kwa maendeleo. Kata hii imefanya vitu vikubwa na vizuri kwa muda mfupi.
Malaki ni nani abeze maendeleo hayo. Kwa hiyo mimi nipende kumshukuru Mungu kwamba katika safari ya maisha kila jambo lina wakati wake, na sasa ni wakati wa kuwemo ndani ya CCM, kutumika ndani ya CCM, kujenga Kasekese mpya. Lakini mwisho wa yote tuendelea kumpatia heshima Mama Samia Suluhu Hassan, tuendelee kumpatia heshima Mheshimiwa Kimata, tuendelee kumpatia heshima mama yetu Mwanapazi na viongozi wetu wa chama, wilaya mpaka kata mpaka mkoa. CCM oye! Mtupokee kwa moyo mweupe. Nyuma yetu kuna jeshi kubwa. Hawa ni maaskari waliojitoa muhanga kuhakikisha tunatangulia, lakini walioko nyuma yetu ni jeshi kubwa. Kama ni kadi, andaeni maboksi, sio za kuweka kwenye mfuko wa shati wala suruali. CCM oye! Niwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazito. Tumepokelewa kwa heshima.